Hii ni habari njema kwa wapenzi wa Konde Gang na pengine niseme labda kwa wale ambao walikuwa wanatamani kuona timu ya Harmonize ya mwanzo inarudi, pengine labda waliona mapungufu au wanaona kwamba kuna namna fulani tu ukubwa ambao Harmonize nao sasa hivi labda mambo yake anavyoyafanya kwa ukubwa ikiongezeka na timu yake ile ya zamani inazidi kuwa njema zaidi. Sasa hii ni habari njema kwenu kwa sababu sasa tumuite tumpige picha wake, maana he's back. We don't know if he's back fully, but he's back. JABULANTI alikuwa mpiga picha wa Harmonize pamoja na videos na nini, na ndio mtu ambaye alikuwa bega kwa bega na Harmonize kwenye shows mbalimbali, nchi mbalimbali ambazo anatembea, shows zake za hapa nchini, JABULANTI alikuwepo. Sasa tunasema aliyekuwa mpiga picha kwa sababu hatuna uhakika kama amerudi moja kwa moja au la, lakini story kubwa ni kuonekana kwa tag ambayo Harmonize ameiweka Instagram kuhusiana na aliyechukua video pamoja na picture siku ya show yake ya hivi karibuni ya juzi juzi tu ni JABULANTI. So watu tumepigia mstari kama he's back and it's good good good. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media, your girl Sarafina Jerry. Well, I'm here. Niko na Goldberg, lakini pia niko na Mtash Motors, bila kuwasahau Magic Builders International pamoja na Webline Computers. Nikwambie tu kwamba Goldberg wana kinywaji chao pendwa kwa Watanzania, yani Watanzania wazalendo. Nikisema wazalendo nafikiri Lanka na nielewa zaidi. Wazalendo wanatumia Goldberg kwa sababu ni kinywaji cha nyumbani, lakini pia ukitumia kinywaji hiki unaongeza pato la taifa. Kinatumia mimea ya nyumbani, yani wafanyakazi wa nyumbani and it's all good. So unakipata kwa bei fulani rafiki kabisa ya Kitanzania kwenye liquor store yoyote nchini, lakini pia kama kuna kiduka cha mangi hapo na anajumuisha na vinywaji hapo, kwa maana yanauza na vinywaji, basi mwambie nahitaji Goldberg ya baridi. Tumia wakati fulani wa jioni, utapata calm vibe and you know I love that about Goldberg. So kama una umri wa chini ya miaka 18, darling, don't do it. Stop it. Subiria tu ufikishe miaka yako 18 and then utatumia. Lakini pia wewe ambaye umefikisha miaka 18 na zaidi unaruhusiwa, lakini pia unashauriwa kunywa kistaarab. Bila kuwasahau Mtash Motors, kila siku nakwambia gari ya ndoto yako wao wanaweza kuileta mpaka mlangoni kwako. Kwa maana ya unataka gari aina fulani, agiza nao. Wanapatikana Kachube Road Makumbusho, lakini pia kwa urahisi zaidi unaweza ukawacheki Instagram kama Goldberg, I mean kama mtashi_motors. Nimekwambia pia niko na ndugu zangu Webline Computers. Hawa bana ni noma kabisa kwenye mambo ya computers. Unataka computer, unataka accessories zake, make sure unawacheki ndugu zangu wanaitwa Webline Computers. Hawa bana wana vifaa vizuri sana, lakini pia kwa bei nafuu sana, kwa bei nzuri, affordable price. Make sure unacheki sahi, wanapatikana Kariakoo, wana maduka yao mawili, lakini pia unaweza ukawacheki Instagram kama webline_computers. Niko na Magic Builders International, mimi naitaga hawa ni wafalme wa ujenzi kwa sababu vifaa vyao ni noma kabisa. Ukiwa una ujenzi, make sure kwenye site yako unatumia vifaa kutoka kwa ndugu zetu Magic Builders International. Unatumia bidhaa kutoka kwao kwa sababu wana bidhaa nzuri sana, bidhaa heavy kwenye ujenzi. Yaani ukitumia bidhaa kutoka Magic Builders International, naamini ujenzi wako utakuwa imara kweli kweli, kwa sababu hawa ndo making wa site. King of sites ni Magic Builders International. Lakini pia wao wana kila sababu ya kukwambia kwamba utajivunia na wao kama ukitumia bidhaa zao kwa sababu zina ubora sana. Nenda kwenye hardware yoyote nchini Tanzania utakutana na bidhaa zao. Make sure unatumia kwa sababu utakuja kuhadithia, right? Oh yes, niko nao hapa na nilikuwa nakupa story kuhusiana na JABULANTI, kijana ambaye alikuwa akifanya kazi na Harmonize mwanzo, ambapo baadaye alitangaza kuwa ameacha kufanya naye kazi. Sasa hii imekuwa habari njema kwa mashabiki wa Konde Gang kwa sababu walipata kuona uzuri wa kazi za JABULANTI kipindi ambacho alikuwa anafanya naye kazi. Na kama unakumbuka vizuri, JABULANTI aliacha kufanya kazi na Harmonize tangu Julai 27 mwaka 2023. So imepita mwaka mmoja na miezi kadhaa, ambapo JABULANTI alikuwa kimya tu anaendelea na mishe zake nyingine na Harmonize aliendelea na mishe zake nyingine. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize ameshare video clip ya show aliyoifanya Tunduru na kuandika kuwa aliyoitengeneza video hiyo ni JABULANTI. And Nafikiri kama ukipita kwenye hii post ukaangalia comments za watu utaona namna gani ambavyo wameipokea positive hii situation, wameipokea positive hii post ya Harmonize kwamba JABULANT ndiye aliyetengeneza video ambayo Harmonize alikuwa Tunduru. Bad enough ni kwamba hatukuwa Tunduru, ila kama tungekuwa Tunduru that means tungemuona JABULANT pale akifanya ya kwake, right? Lakini hatukuwa huko. Sasa kama wakumbuka vizuri, ni kama Harmonize ana refound timu yake ya zamani ya Konde Gang, kwa sababu mara ya kwanza tuliona yeye na Seven wameacha kufanya kazi, lakini baadaye tukaja kuona Seven kwenye siku ya Yanga akiwa anapiga pale kama official DJ, na sasa hivi ukienda kwenye page ya DJ7 anasomeka kabisa pale kwenye biograph kwamba ni official DJ wa Harmonize. Sasa kwa JABULANT nimeona hii haipo, inaosomeka yeye ni photograph na videograph, ndo vitu anavyohusika navyo, DOP, editor, colorist, sound designer, producer, founder and owner wa JB Media House. So hakipo kitu kinahusiana na Konde Gang ambacho amekipost, lakini naona Insta story ameposti, ila hajaposti kuhusiana na kurudi kwake kwa Harmonize. So bado hatuna majibu sahihi. Mimi nakukumbusha tu kipindi ambacho anatoka kwa Harmonize aliweka posti ya kuaga, aliweka ni video and then akaandika kila kitu kina mwanzo na mwisho, kwa heri Konde Gang. Akaweka #NewLife, akaweka pale wine bottle and money money money. And then comment ya Harmonize ilikuwa fupi sana, aliandika tu JB all the best bro, thanks for the moments, akaweka emoji za love. So ilikuwa ni post fulani, sio ile ya kuelezea mahisia makali. Ilikuwa ni post fulani tu ya kuelezea namna gani ambavyo ameishi vizuri na Harmonize, lakini pia namna gani ambavyo anaenda kuanza maisha yake mapya. Sijajua unachokiwaza wewe sasa hivi, kwa sababu mimi ninachokiwaza ni kwamba ule unoma wa Harmonize na timu yake kwa maana ya Seven, JABULANT umerudi upya, kwa sababu kama Harmonize ambaye alikuwa na timu ya JABULANT Seven alikuwa noma kabisa, and then wakaondoka, akaendelea na unoma wake at some point, and then baadaye ameamua kurudi na hawa watu. Inaweza ikawa noma sana, kwa sababu ni watu wanajuana, watu wamefanya kazi kwa muda mrefu and they know each other very well, right? Lakini pia JABULANT haijajulikana sasa kama anafanya kazi na Harmonize ni kwamba wanafanya kazi official au ni ile kukiwa na kazi Harmonize anaweza akamuita Jabu wakafanya, au ni official lakini hajaweka kwenye biography yake. So napata wasiwasi kama I mean napata kigugumizi kama ambavyo unanisikia, lakini ukiingia kwa DJ7 Worldwide, unyama DJ7, unyama kabisa. Ameandika kabisa kwa herufi kubwa hapa juu kwamba Harmonize official DJ. Ameanza na H ya Harmonize kwa herufi kubwa kabisa, kiheshima kabisa. Harmonize official DJ. So bado niko kwenye mabano ya kukwambia kama wanafanya kazi as officially au ni ile anamuita kama mtu ambaye alikuwa anamshutia hayupo labda au amepata emergency ndo anamuita JABULANT wafanye kazi. I don't know about that, lakini all in all it's all good. Familia ikirudi pamoja, familia inatia hamasa ya kusema kwamba vijana wanasaidiana, vijana wanafanya kazi pamoja, unajua zile. So kwa sasa hivi tuiache ikae tu hivyo kwamba hawa watu bana sasa hivi ni kama wameamua tu kurudi na kuendelea kufanya kazi, lakini kama kuna kitu kitaendelea, basi mimi nitakuja kukwambia hapa hapa kupitia Rick Media. And I hope we have it, all right? We have it. Oh yeah. So chochote ulicho nacho, you know where to drop your comment, darling. So drop it and drop it now. Mimi naitwa Sarafina Jerry and this is how I'm doing my things. Behind the camera, Ilanka Ting. Peace.